Shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Hupewa maarifa
ya kumshinda shetani.
Hupewa maarifa
ya kumshinda shetani.
Hujazwa nazo nguvu
za kumshinda shetani.
Hujazwa nazo nguvu
za kumshinda shetani.
Wanapotolea Mungu
wanamshinda shetani.
Wanapotolea Mungu
wanamshinda shetani.
Wanapoungama dhambi
wanamshinda shetani.
Wanapoungama dhambi
wanamshinda shetani.
Wanapotolea Mungu
wanamshinda shetani.
Wanapotolea Mungu
wanamshinda shetani.
Wanapoungama dhambi.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo chukua hilo nalo, utazame maombi yako waombaje.
So, take that one and check on your prayers. How do you pray?
Maana Mungu sisi ni wanawe, anatutakia mema, tuwe na tumaini siku za mwisho.
Because God, we are his children. He wishes us good, that we have an expected end.
Lakini anafanya kazi na wanyenyekevu, anafanya kazi na wamwaminio na wenye kutii.
But he works with the humble. He works with those who believe in him and those who obey.
Kuamini na kutii, amini na kutii, kuamini na kutii.
Believing and obeying. Believe and obey. Believing and obeying.
Una imani kwake kweli Bwana Yesu, alafu kutii anavyokuambia.
You truly believe in Jesus, then obey what he tells you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja akaenda kwa Bwana Yesu,
One went to the Lord Jesus.
ana mwanawe mgonjwa karibu na kufa.
He had his ill and critical child to death.
Ana imani kwamba Yesu anaweza,
He trusted Jesus is able
maana amesikia habari zake huko na huko
because he had his reports behind
huko Kana ya Galilaya huko.
in Cana of Galilee.
Yesu siku moja alikuwa ameenda Kana ya Galilaya, kule alipogeuza maji kuwa divai, akarudi huko tena siku moja.
One day Jesus has gone to Galilee in Cana, where he turned water to wine. Then he went back there one day.
Kukatokea akida mmoja kutoka Kapernaumu,
One judge from Capernaum came unto him
maana amesikia Yesu amekuja Kana ya Galilaya.
because he heard that Jesus has come to Galilee.
Yule aliyegeuza maji kuwa divai
One who turned water to wine.
amerudi tena Kana ya Galilaya, yuko na mwanawe alikuwa hali ya kufa na amejaribu kila njia zimeshindikana.
He has come again to Galilee, right? And his child was very much in critical condition. And he had tried all facilities, nothing happened.
Akaenda huko Kana ya Galilaya kumwambia Bwana Yesu ashuke Kapernaumu akamponyee mwanawe.
He went to Cana in Galilee, telling Jesus to come to Capernaum and heal his child.
Ana imani hakika yeye ni Kristo Bwana wetu.
He truly trusted he is the Christ.
Kiwa aligeuza maji kuwa divai, na ishara hiyo alifanya hapa kwetu,
If he turned water to wine and he performed that sign in our village here,
na huko alikoenda sifa zimeenea, amefanya mengi.
and where he went, so many things were done.
Basi hata huko kufa kwa mwanangu, ugonjwa huu wa kufa ambao umepata mwanangu, akishuka kuja Kapernaumu, mwanangu atapona.
So even my child, this killer disease here, when he comes down to Capernaum, my child will live.
Ana imani kweli.
He believed it truly.
Uwe na imani kweli na kutii, kutenda Yesu asemalo,
Have faith with you and obey. Doing what Jesus says.
kuagizika.
Being commandable.
Haleluya.
Hallelujah.